Okay, tunaendelea tena na tutorial zetu za Adobe InDesign na leo tutaangalia jinsi ya kudesign nameplate ya gazeti. Na hii ni kazi ambayo ni ya msingi sana kwa sababu wewe ndio unaipa, tunasema ni kama una design logo ya kampuni ama una design logo ya hicho unachotaka kukitengeneza. Logo ni kitu ambacho hakibadiliki badiliki. Kwa kitu ambacho unakidesign kinaweza kikadumu labda miaka na miaka na pengine kisije kubadilika kabisa, kwa sababu ndio inakuwa identity ya hilo gazeti ama hilo jarida ama hiyo newsletter. Kama tunavyojua vyote hivyo ni vitu vya mwendelezo, kwa maana kinaweza kuwa kinatoka kila siku, kila wiki ama kila mwezi, it depends, lakini ni kitu ambacho kinadumu. Hapo unaweza ukaona magazeti mbalimbali, sijui The Citizen, Mwananchi, The Guardian. Some of these logos zimekuwepo hapo kwa miaka mingi sana. Kuna mtu ambaye alidesign. Kwa hiyo wewe ambapo unapata nafasi ya kudesign logo ama unadesign hiyo nameplate ya jarida lako, umepewa hiyo kazi, maana yake ni kazi ya muhimu na kazi ya msingi sana. Sasa hicho ndo ambacho tutajifunza leo. How do you design? Una design vipi? Na hii inaweza ikatokea mteja akaja akakwambia, bwana, tuna mpango wa kuanzisha gazeti ama tuna mpango wa kuanza kutoa jarida ama tuna mpango wa kuanza kutoa newsletter na hatujawahi kufanya, kwa hiyo tunatamani utusaidie kuweza kutudesignia. Kwa hiyo ndo hasa kazi kubwa ya design ama ndo kitu kikubwa tutakachokwenda kujifunza kwa siku ya leo. Sasa tunapoanza kujifunza tunaenda kwenye software yetu moja kwa moja ya Adobe InDesign, na kama tulivyoona kwenye tutorials nyingine ni kwamba umeshafanya setup ya gazeti lako ama magazini yako kwa jinsi ambavyo itatamani kuonekana. Na nilivyosema ni kwamba tunapofanya designing, hii eneo la nje la margin hatulitumii kabisa, tutatumia ili eneo la ndani. Kwa kila kitu tutakipanga ndani. Sasa namna ya kudesign hizi logo ni tofauti kwa sababu magazeti yana muonekano tofauti kutoka gazeti moja na gazeti lingine. Kwa mfano, I have some of the newspapers hapa. Utaangalia The Citizen wanafanya hivi, Mwananchi wako hivi, ndani wana hapa juu wana skybox, hapa chini linakuja jina. Ukiangalia The Citizen juu hawana skybox, inaanza nameplate moja kwa moja. Mkija hawa hapa nameplate yao imekaa kwa namna hii. Ukija wengine tucheki hapa ndani Mwananchi labda wale wale, au tuende kwenye gazeti lingine tena, labda tuseme gazeti kama lipi hapa, Daily Nation. Daily Nation jina lina free, yani it's free hanging, kwa maana kwamba lenyewe haliko ndani ya boxi. Mwananchi pia jina haliko ndani ya box, lakini ukija The Citizen jina la Citizen liko ndani ya box la blue. Kwa hiyo ni wewe tu Standard iko ndani ya boxi. Ehe. Kwa hiyo ni wewe unataka kudesign nameplate ya design gani. Kwa hiyo unaweza ukaliweka jina lika free ama jina likakaa ndani ya box. Lakini positioning pia, je, unaiposition wapi? Tunaona kama hawa the Standard wameposition hapa pembeni, huku juu kuna skybox, huku kuna sidebar. Ni namna yao ya ubunifu wao. Lakini ukienda kwa watu kama The Citizen, wao wameposition juu katikati, huku juu kuna skybox, huku chini hakuna kitu kingine, habari zinaendelea. Ukienda kwa The Citizen, hapa wao wameanza na jina moja kwa moja, hakuna skybox wala hakuna ears huku pembeni. Chini hapa kuna promo, alafu mambo mengine yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa it depends na wewe umeamua kudesign katika mfumo gani. Tutafute gazeti lenye ear. Gazeti hili hapa kwa mfano Sunday Monitor lina ear hapa pembeni na huku lina logo ambao angalia logo yao ilivyokaa ama hiyo nameplate yao ilivyokaa. Ni katika design yao ambao wao wameamua iwe namna hiyo. Tukienda kwenye New Vision unaona pale juu pana skybox, alafu hapa chini kuna kama tulivyoona kwenye Mwananchi. Kwa magazeti yako tofauti na katika namna tofauti. Angalia huyu The Guardian, moja kati ya gazeti kubwa sana duniani. Hapa kuna jina lao, huku kuna ya upande huu wa kushoto, hapa juu kuna skybox ya namna yake, lakini kama vyote viko ndani ya sehemu moja. Ya. Na Daily News nafikiri na yenyewe Daily News ya huko Uingereza bila shaka yenyewe iko pia namna hiyo. Kwa hiyo Guardian ya Tanzania hapa unaona wao huko wana ear na huko wana ear, hawana skybox, chini hapa wana promo. Wewe unatengenezaje? Zote hizi ni design. Sasa mimi nataka nikupe ile outline tu kwenye design yetu. Tunaweza tukawa na outline ya tofauti. Tunaweza tukawa na outline za tofauti tofauti. Outline ya kwanza ni kwamba hapa Unakuwa na jina la gazeti lako. Hiyo ni outline 1, tuwe tunaiwekea rangi hapa. Hapa unakuwa na jina la gazeti, alafu hapa chini unakuwa na hizo tunaziita promo. Kwa hiyo inakuwa ni promo 1, labda promo 2, promo 3, na ni vizuri zikakaa tatu. Kwa hiyo utakuwa na promo tatu, labda ya pili ikakaa hapa, ama tukaiweka hapa ili tuwe tuna sehemu ya kubackup na maandishi. Hii ikakaa hapa, labda hii tukaisogeza hapa hapo. Yep. Ili huu mtu reserve sehemu kwa ajili ya kuweka maandishi. Hii design vizuri kabisa. Ipe rangi ama tuweke picha. Control D. Tunapata picha zetu hapa, tuende sehemu ya picha, tuweke huyu mtoto hapo. Fitting proportional. Huyu tumfu ili tusihangaike, tuje tutumcopy na kupaste. Labda tumbalance vizuri promo yetu kaa hivi. Kwa tuna promo ya kwanza hapa. Vizuri, nameplate ikawa na mapana zaidi, yani iwe na contrast kubwa, isiwe sawa na promo, ingawa yote ni sawa tu. Tukamvuta hapa, maintain pia kitu tunakiita alignment, kisha huyu na huyu na huyu wote wanakuwa kwenye mstari mmoja. Kwa ikaja kikakaa kitu chetu namna hiyo. Watu waondolee stroke kwa namna hiyo, alafu hapa chini tukapiga mstari mmoja no Z, mstari wetu hakikisha unakuwa na hizo grid, ndio inakusaidia. Unashika shift, tunaongeza hapa kubwa. Jinsi gani ya kuchora hivi kwenye tutorial season 1 imeonyesha kila kitu. Kwa hiyo ikakaa hivi, unakuwa na gazeti lako ambalo liko hapa. Kwa hapo juu kunakuwa na jina la gazeti. Let's say hili gazeti letu tuliite Mshikamano. Mshikamano. Mshikamano ndio jina la gazeti. Sasa tukaliweka na maandishi makubwa, alafu tukaweka rangi nyeupe, tunazingatia hiyo contrast, nyekundu kwa nyeupe zinamata vizuri. Alafu tukaiwekea, tukasema font type tuweke ambayo ni nene kidogo ili kutengeneza contrast kubwa. Labda tukasema impact sio mbaya. Alafu tukasema size labda iende mpaka 70, 60 hiyo imeenda. Tukasema tuweke 100, let's say tuweke 100 up 100. Imepitiliza hii. Kitu tunaweza tukaikuza hivi tuone imeishia wapi. Okay, kumbe flame ndio ilikuwa ndogo. Mshikamano imekaa hapo, tukaileta hapa juu kidogo, alafu tukatumia hawa jamaa hawa hapa kumtanua huyu mshikamano, tukamtanua namna ile pale, tukamtanua hapo, tukamtanua na kwa juu pia kidogo ili kuwe na ratio nzuri, tukafiti hapo akakaa vizuri, tukambalance hapa. Kumbuka lazima utengeneze balance nzuri. Yaani balance maana yake nafasi unaoacha huku iwe sawa na nafasi unaoacha huku. Huku juu unaweza ukaacha nafasi na chini zisifanane, kwa maana hapa chini unaweza ukaja ukaweka baadhi ya vile vitu, sijui price ya gazeti, kitu gani na nini vikakaa kwa hapa chini. Kwa hiyo uka reserve some space, ila huku na kushoto na kulia at least kuwe na usawa. Gazeti letu likawa hivi. Huku kuwa kunabadilika, lakini pale juu ikakaa namna hii. Mwingine akaja akasema mimi nataka niweke skyboxes juu kwa kwenye hii page inayofuata. Hatuna haja ya kuandika tena, tunawakopi hawa hawa. Kishawakopi tunaminya alternative, tunawavuta. Hii nafikiri nilielekeza, tunawavuta mpaka hapa. Nasema huyu yeye amesema kwamba anataka awe na skybox. Kwa hiyo hawa promo wangu wanapanda juu. Tutaanzia hapa, alafu huyu tunampeleka kwa juu kidogo, tunampeleka hapa, na huyu mstari tunampeleka hapa, tunampeleka hapo. Hii ni aina ya pili.
Muonekano wake unakaje? Muonekano wake unakaa namna hiyo, kama tulivyoona kwenye mifano. Mwingine anasema mimi bwana nataka kuwe na skybox alafu kuwe na ear huku pembeni. Kwa hiyo tunamchukua huyu, tunamchukua, okay, tumekosea kidogo hapa. Control Z, Control Z, tunaenda kwenye alternative, tunamvuta hapa pembeni, tunampunguza ukubwa, tunampunguza ukubwa kwa maana hivi, huyu tunaweza tukambana hapa, tukaweza tukamwekea 100 au tuweke 80 ya banane. 80 tunaona amerudi kabisa. Tuna fit hapa vizuri, tuna fit, alafu huyu tunampunguza kabisa, tunamleta hapa. Kwa hiyo na hawa promo hapa juu tunawaleta skybox, tunawaleta leta hapa, na huyu tutamuondoa huyu, no, siondoe wote, tunamuondoa huyu ili abaki huyu, tunamsogeza huku. Alafu hapa kunakuwa na promo mwingine hapa, ndio tunaita ear, yaani kwa maana ya sikio. Hapa anakaa promo mwingine mkubwa zaidi. Control D, tunamleta hapa, let's say tulete gari ama kituo cha mafuta, tuleta huyu anakaa hapo, tuna fit kama kawaida, kama kwa hiyo habari yake itakuwa hivi. Na sketch tu hapo, sijaweka katika ule ubora unaotakiwa, lakini najaribu ku sketch. Kwa humu yanakaa maandishi kwenye hizi space nilizoziacha wazi, yanakaa maandishi. Unaweza ukaona. Mwingine anasema okay, mimi huyu nimempenda na nitaenda naye huyu huyu huyu, tunamshusha kwenye page inayofuata pale, yani kwa maana tunamduplicate better akiwa hivi ndio tutaona. Anasema mimi bwana sitaki huyu, sitaki anayekaa na ili box huko nyuma, nataka akae bila box. Sasa tukitoa box maana hapa ndani maandishi yalikuwa meupe na background ni nyeupe. Tunafanyaje? Tunachokifanya, tuna control A, tunaweka rangi ile nyekundu, maandishi yetu yatakuwa na rangi nyekundu. Kwa gazeti lake litaonekana katika mtiririko huu. Anasema mimi ni nzuri, lakini nataka huyu hawa promotion wakae chini, ila hili gazeti, jina la gazeti likae juu. Kwa ataweka hivyo, alafu atachukua hawa promo wake, promo atakuja kuwaweka hapa chini. Okay, niwarudishe hapa chini. Hata huyu pia naona nilimuiba kabisa, nataka hapo. Kwa naye hajakosea kitu. Mstari tunaenda tunaupanga hapa. Kwa bado huyu na huyu na huyu wote wako sawa kama jinsi tulivyoona huku kwenye mifano ya magazeti yetu. Kuna huyu ana ear pembeni, kuna huyu ana ear, kuna huyu. Kwa hiyo ni ubunifu wako na njia nzuri ya kuzitengeneza hizi. Angalia wengine wamefanya nini. Unaweza ukapendezwa na aina fulani ya nameplate ukaamua kuja nayo yako. Kwa mfano ya hapa UDOM unaiangalia ina kitu hapa, ina ear pembeni na ina hizi juu hapa na ina huyu ambaye amekaa hapa. Hii niliipangua kidogo, tukae tucheki na huyu huyu hapa, tuende naye tumuone vizuri. Unaona ana skybox hapa, ana e hapa pembeni ambayo inakaa story na nameplate yake inakuja inakaa hapa. Kikubwa hii nameplate iwe na maandishi makubwa ambayo yanaweza gain ile contrast ya gazeti zima. Kikaa ni kitu ambacho kinaweza kika draw attention kwa haraka. Kwa hiyo ndio namna gani ya kudesign hizo nameplate. Lakini unavyo design nameplate pia lazima ukumbuke kuna kudesign nameplate design yake inaenda sambamba ama inaenda sawa na kudesign kitu tunakiita folio. Folio pia inaenda sawa na nameplate. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda kusajili jarida ama unapoenda kusajili gazeti unahitaji kuwa na kitu wanakiita dummy. Dummy ni kitu ambacho kitakuwa kina nameplate lakini pia kitakuwa kina folio. Kwa it's better pia ukaangalia aina gani ya folio hasa kwenye header utaziweka.
Na unapotengeneza folio is better, yani ni lazima huku namba ziwe zinakaa kwa huku pembeni na sio kwa humu ndani. Kwa mfano ukiangalia hapa gazeti kama hili kwenye folios zake utakuja kukuta namba zinakaa huku pembeni. Ni lazima namba zako zikae pembeni. Sasa design na jinsi unavyotengeneza hapa ni wewe, lazima uwe na utofauti wako wewe mwenyewe. Kwa mfano huyu ameweka hapa kama kibox kamepinda hivi hapa. Wewe unaweza labda ukaja ukasema mimi kwanza nitakuwa tu na mstari, nitaweka mstari hapa chini. No. Nitaweka mstari wangu hapa chini. Na tuanze tuweke kwa hapa. Nitakuwa na mstari wangu nitaweka hapa. Nitaweka hapa. Alafu namba yangu nitachora kibox cha namba nitaweka hapa, kwa maana labda hii ni page 2 au page 3. No, nimeweka kibox cha picha. Tuweke kibox cha maandishi. Namba yangu nitaweka hapa. Kama namba yangu let's say ni 5. Kama natumia 0 5, okay. Hapa nijaze mpaka 30. Hapa niweke T kubwa 2. Ama naweza nikatafuta font ambayo ni nzito zaidi. Weka fonts ambazo ni nzito unavyo design vitu kama hivi. Weka font ambayo ni pana zaidi. Nikampandisha kidogo juu hapa. Namba ikakaa hapo. Jina la gazeti nikaliweka huko. Naweka hapa. Jina letu la gazeti linaitwa nini? Mshikamano. Mshikamano. Kumbuka usitumie fonts, yani ni vyema ukaweka zinazoonekana vizuri. Nikaongeza kidogo 30, sio mbaya. Let's say ikakaa hivi gazeti langu namna hii. Nasema mimi bwana nani hizi nani zangu zitakaa kwenye mfumo huu. Lakini mwingine akasema mimi natamani hizi pia zikae ndani ya box. Ndio utakuja kuona mtu sasa anaamua kutengeneza kitu kinaenda namna hii. Sorry, nadhani nimefungua program nyingine hapa. Anaamua kutengeneza kitu kinachokaa namna hii. Anachukua kiboksi hapa, anachora hapa kiboksi hapa ta mwanzo mpaka mwisho. Hapa anakipa rangi kwamba hiki ni kipe rangi, header zangu zitakuwa na rangi ya blue. Hakikisha hii unatoa stroke unapotengeneza, usipende sana kutumia stroke. Alafu namba itakaa nje, sema namba itakaa nje, namba itakaa huko nje, alafu box litaanzia huko ndani, namba itakaa huku, vitu vingine vitakaa ndani ya box. Kwa mfano haya maandishi ya mshikamano yatakaa ndani ya box.
Low battery, please charge.
Sorry. Tunafanya hivi, tunapunguza maandishi ukubwa wake. Sorry. Okay, nishike kwenye kona hapa, alafu niyapunguze, alafu naweka hapa ndani mshikamano, na yaleta kwa juu, tafundisha nyeusi na blue haviendani, blue na nyeupe vinaenda zaidi. Nabadilisha rangi pale, inaonekana inakuwa na contrast nzuri. Utadesignia hapa vizuri, kitu kitakaa hapo vizuri. Okay, amezidi zaidi. Yep. Unavyo design hii, nashauri wewe una zoom ili uwe unaona vizuri kwa karibu. Mshikamano yangu utaitafuta namna utaipanga hapa, zingatia alignment, vitu kama hivyo unazingatia. Mwingine atasema mimi nitaka hivi, mwingine atasema nitataka kidogo iwe na gradient, ndio anaingia kwenda kutengeneza gradient humu ndani, lakini gradient yangu igeukie kuli huku, alafu kidogo ijae ijae. Kwa anasema okay, ndio atatengeneza kitu kinachofanana na hiki na hiki, no, kinachofanana na hiki. Kwa hapo ukisha design moja ni kucopy tu na kupaste kila page, na hakikisha namba ikiwepo huku nyingine inakuwa huku. Yaani kwa maana ukilifunika gazeti namba hii na hii zikutane, sio huku unaweka namba huku afu hii namba unakuja unaweka hapa. Maana yake hilo gazeti lako litakuwa ni kitu cha ajabu. Hii haitaki ikae hivi. Hii neno lina kama neno linakaa kwa ndani, alafu namba zinakaa kwa huko pembeni kama masikio. Kwa hiyo una copy mwanzo mpaka mwisho. Ukiamua kuweka na futa the same unaweka na futa. Kikubwa designia vitu vyako vyote viishie humu ndani. Kwa hiyo ni namna ya kudesign hizo nameplate.
Lakini pia namna ya kudesign hizo folio ambapo inatutengenezea kitu kinaitwa dummy. Yeah. Ni mpaka hapo tumefika mwisho. See you next time.